Kufikia mwishoni mwa wiki iliyopita, mjadala wa kuwatoza ushuru wabunge ulikuwa umepamba moto, huku wabunge wachache wakijitokeza kuongoza kwa mfano badala ya maneno matupu na ahadi bila msingi. Kati ya wabunge 222 wakiwemo wale walioteuliwa, ni asilimia 4 tu kati yao, yaani wabunge 8 ambao wako radhi kulipa ushuru, ilhali waliobaki wakiitizama mjadala huu kwa shauku kubwa. Kwa sasa wabunge Jeremiah Kioni wa Ndaragwa na Johnston Muthama wa Kangundo ndio waliokubali kutozwa ushuru na tayari wameshachukua hatua. Mbunge Esther Murugi Mathenge wa Nyeri mjini tayari ameshachukua hatua ya kuwasiliana na halmashauri ya utozaji ushuru na mapato nchini, lakini bado haijaratibishwa. Wale waliokubali kutozwa ushuru lakini bado hawajachukua hatua yoyote ni Muturi Mwangi wa Kiharu, Kabando wa Kabando wa Mukurweini, Mwangi Kiunjuri wa Laikipia Mashariki, Francis Nyamu wa Tetu na Cyrus Jirongo wa Lugari. Swala la kulipa au kutolipa ushuru kwa wabunge linasalia swala telezi, huku vitisho vya migomo vikianza kujitokeza.
If they would have not done that, we are going to give Kenyans a 7-day protest holiday. Ours is a strike, not protests. We don't go to making some protestations in the city, going around with placards and doing this. We will ask Kenyans to stay at home.
Wabunge wa ODM Kenya pia wameunga mkono hatua hii ya kuwatoza wabunge ushuru, lakini kama alivyodokeza katibu mkuu wa ODM Kenya Mutula Kilonzo, azimio lao kuu ni kuidhinisha mikakati ya kisheria bungeni ili iwe mswada rasmi na itakayodumu. Hii ni kumaanisha wataendelea kupata masurufu yao bila hata senti kukosa, angalau kwa miezi 6 zijazo kabla ya bajeti kusomwa. Peter Moss, KTN Leo.